Habari yako?
Salama.
Nimeulizia nikaambiwa umekuja kisimani. Ila mimi nilijua umekuja kwenye kisima cha kule mbele, maana unapendelea sana kuchota maji kisima cha kule. Kumbe leo umeishia karibu hapa. Nikutake radhi kwa mara ya pili Maya. Samahani tena. Ni kwa sababu gani? Yote kwa sababu hichi ninachotaka kukuelezea sijajua utakipokea vipi.
Sawa, nakusikiliza.
Maya, mimi natamani kuanzisha safari na wewe. Namaanisha safari ya mahusiano. Nakupenda sana Maya. Nimekuwa dhaifu sana kwako mara kadha wa kadha, lakini hakuna maana ya kuendelea kuuficha huu ukweli. Kuna muda najiona dhaifu kuendelea kukumbatia huu ukweli.
Umemaliza? Hivi wewe Jaki, nikwambie mara ngapi kwa sikuhitaji? Au katika hiki kijiji hamna wasichana wengine, ni mimi peke yangu?
Sasa Maya, ukiniambia hivyo naona kama mimi unanikosea. Ukiniambia wasichana wote nimekuona wewe, ndio nimekuona wewe, sasa nitamwona nani mwingine? Mimi nakupenda na hichi ninachozungumza kinatoka moyoni.
Jaki, nilishakwambia sikuhitaji na nitaendelea kutokukuhitaji. Na maanisha sikupendi.
Maya, lakini Maya unachokifanya sio sahihi. We Maya. Shikamoo mjomba.
Ah, marhaba, kwema.
Safi za uzima.
Mungu anasaidia.
Aisee, pole bwana majukumu.
Bwana, ni kawaida yetu.
Samahani mjomba. Kuna kitu mimi nataka nikwambie, ikiwezekana unisaidie. Ila kama nitakukwaza tusameheane bwana. Sio tunajua sisi bado vijana.
Ndio.
Mjomba, mimi nataka kuoa. Na anayetaka kumuoa ni mjomba wako wewe, Maya. Nimejaribu kuzungumza naye Maya, yani hata hapo unavyoniona nimetoka kumfuata kisimani. Nimejaribu kuzungumza naye zaidi ya mara tatu, lakini majibu yake yananikatisha tamaa. Nikasema nikufuate wewe, unaweza ukanisaidia. Sasa nikaona mimi ni kwa nini niteseke hivyo, ile hali kuna mtu ambaye naweza nikazungumza naye akanisaidia, kwa sababu wewe yule ni mwanao. Ukizungumza naye kuhusu mimi mjomba, mimi si unanifahamu tabia zangu, mimi ni kijana mwema hapa kijijini. Unaweza ukanisaidia bwana wewe, naye ukiongea tu mdomo wako mmoja akakuelewa, nikafanikiwa kumuoa. Na mimi mjomba nakuahidi, haki ya Mungu, nikimuoa mimi mjomba wako nitatulia, mimi sio muhuni.
Kwa wewe mapema yote hii, mapema yote hii umeamua utoke huko ulikotoka, uzunguke uje hapa unitukane, uniharibie siku, si ndio? Ndio maana yake. Jamani, ndio maana yake. Yaani wewe umepanga kuja kuniharibia mimi siku. Kwa sababu haiwezekani eti uniambie umeenda kisimani kwenda kumtongoza Maya kakukataa, sasa leo hii uje kwangu mimi nikakutongozee. Wewe wa kiume.
Lakini mjomba, labda umeninukuu vibaya. Unajua vijana tulio wengi, unakuta akimtongoza mtoto wa watu hana malengo naye, unakuta labda anamchezea, anamsambaza huku na huku.
Wewe kama una malengo, mshenga ipo wapi?
Mjomba, labda umeninukuu vibaya. Umeninukuu vibaya. Sasa hii mchukulia natuma mshenga anakuja kuzungumza na wewe, afu muolewaji hayupo tayari, nitakuwa mgeni wa nani?
Mimi ningepambana na hao washenga. Kama kwa katalia ningewakatalia washenga. Washenga mimi ungetakiwa ndo wanifollow, mimi na follow back. Una akili kweli? Una akili zina roll. Zina akili zako za intelligence ya Kiingereza cho. Za intelligence ya Kiingereza tena cho. Zina roll, zina roll. Wewe mbona yaani watu wenye makomwe mna shida nyinyi? Watu wenye makomwe mna shida nyinyi. Sura mbaya kama hujamalizwa kuumbwa. Mimi nikamtongoze mpwa wangu. Mimi nikamtongoze mpwa wangu mimi.
Basi mjomba, naomba unisamehe.
Sikusamehei hii mimi. Hii sikusamehei Jaki, sikusamehei hii. Hii umenikosea. Hii umenitukana, hii sikubali. Hii sikubali. Hii umenitukana. Mimi nikamtongoze mpwa wangu kwa sababu haiwezekani wewe uje kuniambia mimi nikamtongoze mpwa wangu. Mimi. Kweli? Toka bwana hapa. Kwanza wewe mimi wewe unaniambia mimi mambo hayo. Kwanza uogopi? Mimi nauliza uogopi? Wewe uogopi? Jamani, jamani. Nasemaje? Nasemaje? Mimi nasemaje? Uogopi? Kwanza uogopi? Nenda bwana, yaani umeniharibia siku yote. Siku imekuwa ngumu. Nenda bwana.
Kazi njema basi mjomba.
Wewe nenda tu. Ushaniharibia hata siku yenyewe. Wewe kwanza uogopi? Wewe unakuuliza uogopi? Yaani nakwambiaje Jaki? Nakwambiaje? Nasemaje? Wewe kaa vizuri hapa kijijini. Yaani kaa vizuri tena, kaa kwa kutulia. Mbwa wewe. Sura mbaya. Malaya Ulaya Tanzania mbwa wewe. Macho madogo madogo kama pilitoni. Komwe lako wewe. Watu wenye makomwe wana shida.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba. Huyo bado yupo?
Eh, yupo.
Kumbe yupo. Mimi nifikiri hayupo. Kumbe bado yupo eh? Sawa, kama yupo. Naona Devi bado yupo. Sawa.
Achana naye.
Maya, mambo?
Poa, mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Safi za huko tokako.
Salama. Naona upo mwenyewe.
Ipo.
Mbona kinyonge hivyo vipi?
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Yaani nina matatizo hapa.
Tatizo gani?
Mdogo wangu Devi anaumwa tena anaumwa sana. Yaani hadi nahisi kuchanganyikiwa.
Sasa mbona hujaniambia shoga yangu kama Devi anaumwa? Kwa sababu sina msaada wowote.
Unajua ndugu yangu ukiuguliwa, yaani hapa nimechanganyikiwa. Nisamee lakini.
Nini shida sasa?
Yaani hata sielewi, tumempeleka hospitali lakini majibu hata haeleweki.
Hospitali mmeenda majibu hayaeleweki.
Ndio.
Sawa, mimi ngoja niende nyumbani. Baadaye hivi nitakuja kumuona.
Haya sawa, karibu.
Baadaye.
Haya poa.
Habari yako?
Safi.
Za uzima?
Fresh.
Vipi? Unatoka wapi na unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa kina Maya. Bahati nzuri Maya mwenyewe nimekutana naye njiani. Kwa hiyo tumeongea, sasa hivi narudi nyumbani. Baadaye tena ndo niende kwao.
Muongea sana?
Tumeongea.
Vipi, hamjanizungumzia hata kidogo?
Hata kukutaja hatujakutaja.
Aika, wewe ni swaiba yangu. Tumesaidiana mambo mengi sana. Najua hauwezi ukaniangusha katika hili. Mimi bwana Maya nampenda. Kwa hiyo yani jitahidi sana mnavyopiga stori zenu nipigie pande. Yaani mkiwa mnanizungumzia mimi mnanisifia sifia. Si unaelewa kunipigia pande, sio mgeni bwana. Umenifanyia mambo mangapi? Unaweza ukamshawishi kwa kile anachokihitaji, pengine neema ya Mwenyezi Mungu ikasaidia nikampata. Mimi nataka kumuoa Maya.
Wewe tena Mr. kupenda penda. Kila sehemu unataka uchovyo chovyo. Aya, huo uni umeacha sasa hivi unasema mimi nampenda. Alafu Maya sasa hivi ana matatizo, mdogo wake anaumwa sana. Yaani anaumwa sana. Aache kumfikiria mdogo wake, aanze kufikiria wewe Mr. Mapenzi, si ndio?
Aika, mimi naona tu unanitilia ugumu. Nipigie pande. Wewe vipi wewe?
Utatoka wadudu midomoni we baba wewe. He. Yaani kana kuona unavyoongea uongo. Wewe nakupenda wapi na wapi? Wewe nakuoa wapi na wapi? Yaani wewe nia yako tu uchovye chovye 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 basi. Aya, sasa hivi nasema wewe sijui nampenda Maya. Kwanza Maya sasa hivi ana matatizo, hana muda wa kufikiria mapenzi, mdogo wake anaumwa. Wa leo wa kesho, wa kugeuza geuza tu. Apikiwe, alishwe, nje atolewe, ndani aingizwe. Aya, wewe unazungumzia masuala ya mapenzi atakuelewa? Nimetoka kukutana naye pale, ajielewi. Yaani unaweza kumwambia mambo akakujibu za asubuhi au za jioni. Yaani akili yake haiko sawa kiufupi. Wewe unaongelea habari sijui ya nini, sijui nini. Kweli?
Kwanza mimi nakuahidi, yaani kama nitafanikiwa kumpata hata swala la mgonjwa, mimi nitamsaidia kumuuguza mdogo wake. Sasa ukinitilia ugumu atanisaidia nani? Wewe yule madhaifu yako unayajua. Stori zake zote unazijua. Yaani katika maongezi yenu Wewe unanizungumzia vizuri, mimi unanisifia sifia, anajaa. Fanya hivyo basi.
Hivi wewe ushawahi kuuguza wewe?
Ah.
Nijibu, umeshawahi kuuguza? Maana pengine tunaongelea kitu ambacho wewe hata ukijui. Yule katika familia wamebaki hawa wawili, ni yeye na mdogo wake. Mdogo wake ndo anaumwa. Hivi unadhani akili yake itakuwa sawa? Afu eti yo mimi hapa nitamsaidia, utamsaidia nini? Kamwambie mwenyewe kama unaona ni jambo rahisi, nenda mwenyewe, mimi siendi.
Wewe sikiliza. Nisikilize basi nielewe. Sawa. Yule mbona mwanamke kama wanawake wengine? Eh? Afu swala la kuuguza na kupenda ni vitu viwili tofauti. Kwa muelewa basi mshikaji wangu.
Yaani kumbe katika watu ambao hawafikiri hawana mawazo ni wewe. Sisemi una akili, akili unayo ila mawazo hauna. Yaani haiwezekani kwamba eti nimekwambia kwanza mdogo wake anaumwa sana. Afu cha pili yule ndo jicho lake, ndo furaha yake, mtu anaumwa wa kugeuza wale wa kesho. Bado yani bado umesimamia msimamo wako, nitamsaidia. Sasa mimi nikusaidie nini hapa? Nenda mwenyewe kama unaona ni kazi rahisi, nenda mwenyewe. Maana isionekane kwamba mimi sina akili, mtu mdogo wake anaumwa, nimeenda pale ndo mgonjwa kakaa hapa, si tumekaa hapa tunakuongelea wewe, tunaongelea masuala ya mapenzi wakati mtu anaumwa hapa. Yaani mimi leo hii baada ya kwenda pale kwao kwenda kumpa pole, kumjulia hali mgonjwa, nimsaidie baadhi ya vitu, hata kumfulia mgonjwa, niende pale nianze kukuongelea wewe, nitaonekana nina akili kweli? Nenda mwenyewe.
Haika, wewe si unapiga naye story, unaongea naye lakini unanisifia, unanipigia.
Ah, wewe naona wewe sio muelewa.
Vipi kwa kwema?
Safi.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Ah, sawa, mgonjwa yupo ila hali yake bado hairidhishi.
Sawa, sio mbaya, sio mbaya sana. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu. Yaani kumuomba Mungu ni jambo la muhimu sana kuliko kitu chochote, sababu kila mtu ana matatizo yake pia, ana changamoto zake pia. Mimi niko nakuomba uvumilie kwa kipindi hichi. Najua ni kipindi kigumu sana. Ukiangalia uko wewe na mdogo wako na mjomba wako, anapoumwa mmoja lazima uchanganyikiwe. Kwa jitahidi kuvumilia, vumilia na muombe Mungu sana, sababu bila Mungu hakuna kinachoendelea. Hiyo ni hali ambayo watu wengi tunapitia pia.
Sawa, nimekuelewa.
Na vipi mgonjwa yupo ndani?
Aya, sawa, ingia chumbani kwake, chumba kile pale.
Mkono wa kulia kushoto?
Ule wa kushoto, ingia tu hapo ndani.
Mjomba, naongeza na wewe.
Endelea.
Hivi unajua mjomba, ni muda mrefu sana Devi yupo ndani anaumwa na hali yake kila siku inazidi kuwa mbaya. Tumehangaika mahospitalini huko lakini havieleweki, na mwenzangu nakuona upo kimya.
Maya, bado we hauna akili za kiintelijensia, akili za diplomatic mathematic set hauna. Yaani umeshazungumza kwamba Devi anaumwa muda mrefu, na pia umezungumza nimempeleka hospitali ya hapa kijijini mpaka ya mjini. Mimi nimefika kwa sababu ya Devi, lakini kote wanaangalia ugonjwa hawauoni. Sasa wewe unataka tena tufanye nini? Na kati ikiwa hospitalini watu waliosoma wenye madigrii yao yenye materojosia yao hawaoni tatizo. Hapo jiongeze. Unashindwa kujiongeza hapo kwamba mjomba wako anawapenda kiasi gani? Nimeuza mpaka shamba langu la bondeni kwa sababu yenu, kwa sababu ya Devi. Ujiongeze kwamba nampenda Devi kiasi gani, lakini Mungu ndo alompa ugonjwa, kwa sababu ingekuwa katika mambo ya hospitali angepona. Kwa sasa hivi sisi kilichobaki ni kumwomba Mungu, Mungu amjalie Devi aweze kupona. Lakini huyo huyo Mungu akipenda Devi afe atakufa tu, kwa sababu kile ni kiumbe cha Mungu.
Sasa mjomba, ya maneno gani ya kuongea?
Sisi tumejitahidi kumpambania, nimempeleka mpaka mjini, lakini Mungu akipenda afe, Devi anakufa, hana shida. Akipenda aishi ataishi, lakini kama kufa pia atakufa, afe. Mungu kwa sababu ndo kapenda. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi Maya, wewe tulia, fanya shughuli zako, kula chakula, chakula kitue. Kama Devi atapona atapona, kama atakufa atakufa, kwa sababu tumehangaika vya kutosha, mtu ugonjwa huoni, tufanyaje sasa? Afe.
Kwa hiyo tuzidi kumwangalia mgonjwa ndani, hali yake inazidi kuwa mbaya mjomba.
Sasa wewe mwenzangu umesomea udaktari, tumempeleka mjini, kilichobaki hapa Maya, omba Mungu, omba Mungu, Mungu aoneshe miujiza yake kwa Devi. Ikishindikana basi, ikishindikana basi Mungu wenyewe hajapenda Devi apone, labda huwezi jua, kwa sababu kila kitu cha Mungu ujue. Mungu akipenda Devi afe atakufa tu. Atakufa tu. Lakini Mungu akipenda Devi aendelee kuishi, ataishi.
Niambie shoga yangu.
Safi za nyumbani.
Safi, vipi mgonjwa anaendeleaje?
Hali ya Devi bado hairidhishi, yani ana hali mbaya sana.
Maya, ina maana kipindi kile na sasa hivi, ina maana sasa hivi hali yake imezidi kuwa mbaya.
Yani bora ya mwanzo, lakini sasa hivi siku zinavyozidi kwenda ndio hali inazidi kuwa mbaya.
Hasa kama kipindi kile na sasa hivi ugonjwa umezidi. Maana kipindi kile nilipokuwa tu nimemuona vile, alafu sasa hivi ugonjwa umezidi, inamaanisha kwamba ugonjwa ni mkubwa. Mnawezaje kukaa na mgonjwa nyumbani kiasi hiko, yani bila hata kutafuta solution ya hilo? Unajua sio vizuri, mwisho wa siku likimtokea tatizo lolote, nyinyi mtaonekana kwamba ni wazembe. Mnakaa na mgonjwa kuanzia aliko inaanza mpaka anafika hatua anapata matatizo makubwa. Mtaonekana kwamba nyinyi hamna akili na nyinyi mlikuwa mpambania, au mnaonekana nyinyi mlikuwa mumpende au nyinyi mlikuwa mnapenda patu na matatizo. Hebu jaribu kukaa na mjomba, jaribu kumuelezea kwa kina, pengine labda atakuelewa.
Yaani ndugu yangu, tatizo mjomba ni mbishi, unajua ni mbishi, hashauriki. So nafikiri mimi peke yangu nitafanya nini? Mimi mwenyewe namtegemea mjomba. Mjomba mwenyewe ndio huyo, ukikaa naye kumuelekeza kitu anakujia juu. Yaani hata eleweki, yaani sielewi dhamira yake nini.
Yule ni mjomba wako, na mjomba wako ushaambiwa ni mjomba wako, kwa hiyo yabebe madhaifu yake kama mjomba wako. Tafuta jinsi ya kukaa naye chini, siku unamkuta na furaha zake, unakaa naye chini, mnaongea kuhusu swala la Devi. Lakini hivi hivi Maya, unajua Devi mimi kiukweli sipendezi kumuona yupo katika hali hiyo, kwa sababu mimi pia kama mdogo wangu yule.
Nilikuwa nikija hapa namtuma Devi kaniletee maji ya kunywa. Devi hivi, Devi hivi. Hata nikutana naye kule njiani, anajua kwamba huyu rafiki ya dadangu na mimi pia ni dada yangu. Hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Kwa mimi ninapokuja hapa namkuta Devi anaumwa, kiukweli sio siri mimi naumia sana. Na sipendi kumuona katika hali hiyo. Hem, jaribu kukaa na mjomba, kaa naye, angalia jinsi ya kumsaidia. Angalia jinsi plan B tafuta, haiwezi kukosekana kama hospitali imempeleka sana, imeshindikana. Mngejaribu hata kutafuta plan B. Umemwona yule mkaka?
Ndiyo, si Jaki.
Basi. Siku nimekutana naye hapo njiani. Aniambiaje, oh, nenda kumwambia Maya mimi nampenda, sijui namna gani vipi, elelele. Nikamwambia wewe una akili kweli? Mtu ana matatizo anauguza. Leo hii nitoke hapa mimi niende kamwambia eti fulani anakupenda. Akamwambia wewe sijui unaenda kamwambia mimi yeye nampenda sana. Akamwambia bwana usinitoe akili, mimi nenda mwenyewe.
Wewe achana naye, akili zake mbaya. Nimekutana naye kisimani juzi, ananiongelea upumbavu wake huo huo. Yaani mwenyewe hapa nina matatizo chungu nzima afu naye ananiongezea matatizo. Achana naye.
Sawa, ila wanaume wachache wanawake wengi sasa hivi shoga yangu. Basi tukamuone mgonjwa.
Haya sawa, twende.
Dada, habari ya saizi?
Abe. Salama.
Mbona huko sawa? Shida nini?
Nataka kumchukulia mdogo wangu dawa. Mdogo wangu Devi anaumwa sana, yaani mpaka sielewi.
Devi anaumwa? Shida nini?
Kiukweli hata havieleweki. Sijajua anaumwa nini, maana tumehangaika mahospitalini lakini hatujajua anaumwa nini.
Kwa na hospitalini mmeenda,
Ndio.
lakini hamjui anaumwa nini.
Ndio.
Hivi mshawahi kujaribu upande wa pili?
Upande wa pili unamaanisha nini?
Namaanisha kwa mtaalamu.
Kwenye mambo ya utaalamu sisi hatujaenda.
Kwa mtaalamu ingekuwa ni rahisi sana nyinyi kujua shida ni nini. Sawa. Nikushauri jambo. Kama itakuwa ni vizuri itakufaa.
Sawa.
Mngempeleka tu kwa mtaalamu ili mkajue shida ni nini. Maana kwa mtaalamu ni rahisi sana kujua.
Ni sawa, lakini labda subiri nikaongee kwanza na mjomba.
Na sio mbaya wewe kwenda kuongea na mjomba, sababu yule ni mkubwa na unampa taarifa. Sio vibaya sana. Kwa kaongee kwanza na mjomba. Baada ya hapo mtajua nini cha kufanya.
Haya sawa, asante, mimi naenda.
Sawa. Pole lakini.
Mama nataka kule, ngoja nile we nikishangu kakumbe utakula we e mnaze we hauna makalala mnazwe Mnazi we hauna makarara, mnazi u hauna makarara, mnazi pa, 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 mnazi we hauna makarara, mnazi we hauna makarara.
Mjomba, shikamoo.
Shika yako manimali. Sitaki. Sitaki sasa. Kwani lazima? Hebu njoo. Alafu Maya unanitafuta la rohoni. Wanichimba. Wanichimba ni kama kisima, unachimba wataka kukiona kilichokuwa ndani, utakiona. Nasemaje? Nasemaje? Utakiona. Unapokaa na hao wajinga wajinga wenzio, mkashauriana vitu vyenu vya kijinga jinga, itakuja kwa gharimu.
Sasa mjomba, mimi nimefanya ujinga gani?
Swadakta. Swadakta. Unakaa unaongelea kuhusu waganga. Wewe unajua nini kuhusu waganga? Unajua nini kuhusu waganga wewe? Sina kuuliza wewe. Unajua kitu gani kuhusu waganga? Sasa kaa shauriwa shauriwa ujinga huo. Mwangalie sura yake mbaya kama hujamalizwa kuumbwa. Nywele kama mpunga ulokauka mbwa wewe. Angalia nywele zake kama stili waya nchecheme. Pusi we. Toka mbele yangu. Unakuja kuniharibia mudi zangu, nilikuwa naimba mnaza una makarara. Kuja kuniharibia haribia mimi mudi zangu. Mpuzi mmoja wewe. Unajua nini kuhusu waganga wewe? Na nakwambia hivi, sasa shauriwa tu uone huo ujinga ujinga wako, shauriwa. Sasa inua fito fito zako, nenda kwa waganga uone. Mwangalie kwanza. Zimekaa tu nywele checheme. Kaza kuwaza waganga tu. Wewe wana wewe, wewe una bahati wewe. Siku nisingelifanya hili ningelijiuza hili.
Kagoma. Naam. Hii hali sasa kwangu mimi naona kama imekithiri, inanikosesha furaha. Wewe mshikaji wangu, naomba ulibebe kama la kwako. Nimempata mara takriban hata mara 5, lakini sipati mafanikio aina yoyote. Pia nimejaribu kuzungumza na Aika rafiki yake, mambo ni magumu vile vile. Sasa hapa nimeona nikuite wewe, unaweza ukawa ni msaada kwangu, kwa sababu wewe una ukaribu na Maya, ukazungumze naye. Uhitaji wangu mimi kwake ni kumuoa tu, hakuna kitu kingine. Nachotaka nikuaminishe, mimi nimebadilika, nahitaji kujenga familia naye. Maisha kijijini hapa ndugu yangu, kishakuwa kijana, umekuwa kama mimi hivi, utaishi single mpaka lini? Tafuta mwenzio, ongeza mwenzio, maisha mengine yaendelee.
Jackie, unajua Jackie, wewe sijaanza kukujua leo wala juzi. Jackie, mimi nimekujua vizuri sana hata kipindi kile tuko shule. Nazijua tabia zako zote. Sawa, unajua kuwa na maovu kwenye mahusiano, lakini ningependa kukushauri jambo. Yawezekana kweli yule binti unamhitaji na una uhitaji mkubwa wa kuwa na mke sababu uko mwenyewe, ila tu kwa kipindi hiki yule binti hayuko sawa. Kwa hiyo ningetamani walau basi ungemwacha kwa kipindi hichi amalize matatizo yake. Baada ya hapo naweza kumwambia kitu chochote na akakubalia.
Mimi sitaki kuamini kwa sababu kuna kitu kimoja. Matatizo matatizo, mahusiano mahusiano, kila kitu ni nafasi yake. Kwa sababu mimi naona kabisa nikiwa naye hata matatizo aliyokuwa nayo naweza nikamtatulia. Kama labda uhitaji wa pesa, shida ni pesa, hana hela. Mimi mashamba mbona hapo naweza nikakodisha. Watu wanahitaji mashamba hivi, kuanzia wewe na watu wengine, tukapata hela nikamsaidia.
Sababu usichokijua Jackie, mimi kweli nina mazoea sijui na familia yao yule binti, nina ukaribu kweli na familia yao yule binti, lakini mimi mwenyewe nabaki kama mshauri kwake. Yaani kwa kipindi hiki kilivyokuwa kigumu, nabaki kama mshauri kwake. Kuna kipindi yule binti unaweza ukakutana naye njiani Kakupita ukasema labda anadharau. Ila sio kwamba anadharau, yule binti hayuko sawa.
Wewe Kagoma sema tunaona tabia ya Kimakonde. Mtu nauza eneo na korosho nakuja kuvuna wewe. Utaki kunikampa nisema tu. Lakini sio unaita sababu nyingi, wewe umekuwa mao unamzungumzia sasa.
Hapana.
Sasa kwa hiyo nikandia.
Sikukandii Jaki. Unajua wewe ni rafiki yangu.
Wewe unafeli, lazima niongee ukweli bwana.
Wewe ni rafiki yangu.
Wewe unafeli.
Nakosa hata cha kukwambia.
Ndio, si mtu akiongea kwa mbaya. Wewe umekuwa mbaya mpaka unamzungumzia. Wewe umekuwa mwema kiasi hicho wewe. Matatizo matatizo, mahusiano mahusiano mzee. Au ndo tunauziana maeneo afu korosho unakuja kuvuna wewe. Acha tabia za Kimakonde, mimi nakujua. Matatizo matatizo, mahusiano mahusiano mzee. Mimi nikiwa naye yule nitamsaidia, nitamfariji, najua namna ya kumsaidia ndugu yake. Sasa kalala anaumwa, hiyo anafanyaje sasa? Wewe sema unanikandia mimi. Ila sio mbaya, nitajua mimi nafanyaje.
Kama una njia nyingine ya kuitumia. Mjomba. Samahani, nimekuja kumuulizia Maya kama yupo ama vipi mjomba?
Huko ni kuvuka mipaka. Mbona kama unaniweza hivi?
Hapana mjomba.
Kagoma, unachokitafuta utakipata. Alafu mbona kama unaniweza?
Mjomba, sina maana ya kuvuka mipaka wala sifahamu na kuvukia mipaka kwa ajili gani.
Inakuwaje kumshawishi Maya Kagoma, unamshawishi Maya aende kwa mganga ili weje? Wewe nani?
Hapana mjomba. Kwani nimefanya kitu kibaya sana?
Kagoma, yani wewe kwa diplomasia yako, diplomasi kiphysical, Kiingereza cho?
Ndiyo mjomba.
Kweli kuna waganga hapa kijijini unavyoangalia.
Sawa, na ndio maana mimi sikumpeleka kwa vijana, nimempeleka kwa mzee Ngubo bondeni kule.
Wewe mwenyewe ni wale wale. Sasa hapa kijijini hakuna waganga, na ndio maana mimi nimekataa masuala ya waganga. Mimi nimekataa masuala ya waganga. Devi nitampeleka mjini. Nitamchukua Devi nitampeleka hospitali za mjini, lakini sio kwa waganga. Waganga nimekataa.
Sawa mjomba, hamna shida. Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sio swala la thamani, yani sio swala la thamani. Mimi nimeshasema kwamba sitaki. Na ikiwezekana hata urafiki naye huyo Maya achana naye, kwa sababu hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume. Labda mtakuwa mna magalazi nyie. Nyie mtakuwa mna magalazi.
Haya, shoga yangu una taarifa?
Taarifa gani tena?
Ehe, wewe unakaa dunia ngapi? Kesho hapo kwa jirani kuna kigodoro.
Usiniambie. Kwa kesho nitafute kibwebwe shoga yangu.
Ehe, yaani kama una kibwebwe, kama una kijola, mama we tinga kwenye shughuli.
Mapema mie tena napenda mziki kuliko kula. Yaani hapo asubuhi subuhi. Asubuhi maji na chai na kunywa hapo, mchana ugali na kulia hapo, na cha usiku babu. Kesho nyumbani ndo tutaonana. Oho, japokuwa sijaalikwa. Kwanza nikienda pale atanifukuza.
Hey! Kwanza kesho mwanzo mimi nitakunywa zangu pombe. Yaani nitakunywa pombe ti, nitalewa, nicheze, nigalegale mpaka basi.
Mnywaji mwenyewe nani? Wewe. Bia moja chali.
Acha kuniumbua. Tuachane na hayo yote. Kesho utampitia.
Nani?
Shoga yetu mjui?
Maya. Ah. We Maya mdogo wake anaumwa, anaweza kwenda kwenye mziki unadhani? Kula hawezi, kila kitu mpaka afanyiwe. Yaani ule wa leo wa kesho. Maya hiyo nguvu ya kwenda kwenye mziki anaitoa wapi?
Kaanza kuumwa lini?
Anaumwa wewe. Yaani ukienda pale kama una moyo mdogo unalia, anaumwa tena anaumwa sana.
Haya sawa, kama ndio hivyo na mimi hapa sasa hivi naenda kujiandaa baadaye niende.
Sawa, ukitaka kwenda utanipitia na mimi shoga yangu.
Haya.
Rafiki yangu.
Asante, mambo vipi?
Poa, za huko tokako?
Safi, mzima.
Mimi mzima, karibu.
Vipi mjomba yupo?
Mjomba hapana, ametoka.
Kaenda wapi?
Yeye ameniaga anaenda zake shamba.
Mbona nimepita pale kwenye shamba lake la mahindi sijamuona.
Basi takuwa yuko kwenye shamba lake la ufuta kule.
Sawa.
Karibu. Haya, basi tena afadhali umekuja. Subiri nitoe mkeka basi hapa unisaidie kumtoa Devi nje apigwe na upepo.
Haya, poa.
Bakuru basi basi be. Shame shame shame. Bakuru basi basi be. Shame shame shame. Ai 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 ai. Bakuru basi basi be. Shame shame shame. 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 Shame shame shame. Shame shame shame. Shame shame shame. Bakuru basi basi be. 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 Shame shame shame. Shame shame shame. Shame shame. Dudu chiwavugaila, dudu chiwavugaila, mwana shame chiwavugaila, dudu chiwavugaila, mwana shame chiwavugaila, dudu chiwavugaila, dudu chiwavugaila, dudu chiwavugaila, mwana shame chiwavugaila, wadudu.
Devi. Amka baba unywe uji. Devi. Devi. Devi amka. Umeniacha na nani mimi? Ah. Amka baba, amka. Amka. Mimi naomba dada yako Devi. Devi amka baba, amka Devi. Devi usinifanyie hivyo Devi, nionee huruma Devi. Devi amka Devi. Devi. Jamani mwanzani nimeumbuka. Mwanzani mimi nimeumbuka jamani. Jamani Devi kaniacha Devi. Devi kaniacha mwenzenu nimeumbuka.
Safi, hivi taarifa ya msiba umesikia?
Msiba gani?
Devi mdogo wake Maya kafariki.
Mtume wewe usiniambie kafariki lini?
Sasa hivi hapa nipo ndani hapo nasonga zangu ugali, Maya kapiga simu. Hivyo ninavyokuambia ugali nimeacha unasongwa huko, mimi nikasema nije kukufuata hapa twende msibani.
Shoga yangu wewe tangulia. Napanga panga hapa vitu nikishamaliza tunaenda.
Msiba umeniuma huu wewe. Wewe hujui tu. Unajua mimi nilikopo nikienda pale namkuta Devi na dada yake. Story nini mara Devi kaniletee maji, Devi hivi. Unajua msiba umeniuma elimu.
Shoga yangu kama nilivyokuambia wewe tangulia tu. Nimalizie hapa kupanga panga vitu vangu niweke sawa, mimi nakuja.
Sawa, mimi ngoja nikabadilishe nguo maana hapa nanuka moshi tupu. Nikabadilishe kijola, niende zangu msibani haraka haraka. Kama nitakukuta tutaenda wote, kama sijakukuta basi mimi nitatangulia.
Sawa.
Vipi tena, mbona leo kinyonge?
Safi. Yaani hapa naenda huko kwa kina Maya, nimepigiwa simu mdogo wake yule Devi kafariki.
Devi kafariki?
Wewe acha, mimi mwenyewe nilikuwa nakula ugali hapa. Nimepigiwa simu na Maya analia hatari. Kwa hapa mimi nimeacha kula ndo naenda huko msibani nikamsikilize kwanza.
Kafarikia nyumbani au hospitalini?
Hapo hapo nyumbani kwao. Mimi kanipigia simu Maya analia kachanganyikiwa, kaniambia njoo shoga yangu. Kwa mimi hapa huu mguu unavyoniona hapa nilikuwa nakula nimeacha kula naenda huko msibani.
Sawa. Kampe pole sana. Mimi nimetoka shamba naelekea nyumbani. Ngoja nikajiandae kidogo nikapata chakula afu nakuja msibani.
Haya sawa, mimi utanikuta.
Maya, pole sana.
Asante.
Ila mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Siku zote Mwenyezi Mungu anavyoamua kukupa mtihani, ana imani na wewe kwamba ule mtihani unaweza ukauvuka. Kwa hiyo usije ukakata siku moja ukamlaumu Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hiyo inabidi usimame upambane kama mwanamke. Uvumilie. Huu ni wakati wa mpito tu. Tunapewa maumivu. Pia Mwenyezi Mungu anajua namna ya kutufariji mpaka inafikia stage ile hali tunaisahau. Inaumiza, najua inaumiza. Lakini hivi vitu tumevikuta. Mimi mwenyewe nimeumia. Tena imeniuma sana, lakini tutafanyaje? Hichi ni kipindi cha kufarijiana, ukawa karibu ili swala lipite. Unavolia hivyo unatuumiza mpaka na sisi. Naomba ujikaze. Nitakuwa mfariji kwako mara kwa mara, nitakuwa nakuja hapa nyumbani na kuahidi sitokaa mbali nawe katika hili. Mimi nimekuja kukupa pole. Sina muda mwingi sana wa kukaa hapa, ila nitakuwa nakuja mara kwa mara kuja kukufariji.
Sawa, nitashukuru.
Maya nimemkuta.
Ndio salamu, si ndio?
Samahani, shikamoo mjomba.
Sina shida ya salamu yako. Ningetaka salamu ningeenda shuleni. Ningesalimiwa salamu 1000 kwa mkupuo huo mmoja. Alafu wewe ni mgumu kuelewa eh? Kwamba bwana, sitaki ukaribu wewe na mpwa wangu Maya. Sitaki. Mbona mgumu kunielewa wewe? Nyinyi ndio mnachotaka nyinyi muwape watu majina mabaya. Hebu toka hapa. Toka hapa. Sura ndogo kama pilitoni. Uangalie unakwenda kama unarudi. Wewe ni nasemaje? Shikilia. Ukirudi tena hapa. Ukirudi hapa na kubadilisha miguu hiyo na kwa fito mbwa wewe. Unakwenda kama unarudi.
Maya, habari yako?
Sijambo. Umelijuaje jina langu?
Usijali, nakufahamu wewe na familia yako.
Asante. Lakini umejuaje mimi na matatizo?
Mimi najua kila kitu kuhusu familia yako, na aliyesababisha haya ni mjomba wako.
Mjomba?
Nipe mkono wako, angalia, usiogope. Ila nasikitika kwamba umechelewa sana,
Kwa hiyo huwezi kunisaidia?
labda kwa wakati ujao. Pole sana.
Haya, sawa, asante.
Unajua yani siku hizi mwenyewe nimekuwa mvivu kutembea. Usione kana kutenga shoga yangu. Mimi na mambo mengi ya kufanya nyumbani. Muda mwingine nakaa kabisa nawaza niende kwa Maya nikamfariji hata kidogo tupige story, lakini muda nakosa.
Hata usijali ndugu yangu, kawaida.
Lete story.
Ehe, tena nikwambie kitu. Jana natoka zangu kule bondeni kule kutembea tembea. Nimekutana na mtu mrefu huyo. Kavaa nguo nyeusi kote, anaonekana sura.
Makubwa.
Na cha kushangaza kaniita jina langu. Sijui hata kalijuaje.
Sasa hiyo mbona inatokeaga? Wewe unamjua mtu, yeye hakujui. Na wewe mtu anaweza kawa anakujua wewe umjui. Hiyo inatokeaga tu.
Sasa basi tuseme ananijua sawa, mimi simjui. Amenielezea kila kitu kuhusiana na familia yangu. Kuanzia wazazi wangu walipofariki mpaka matatizo ya Devi yaliyomkuta. Tena kupitia hapa hiki kiganja cha mkono. Kakishika. Unapoona hapa? Nimeona yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho matatizo yanayotokea hapa nyumbani.
Matatizo yapi?
Si kuhusiana na mdogo wangu.
Kwenye mkono.
Kwenye mkono mama. Kumbe mjomba ndo amemuua Devi.
Mjomba kamuua Devi. Maya, hili ni tatizo unajua. Ina maana kama mjomba kamuua Devi na ni mpwa wake alikuwa anakaa naye hapa, wewe hawezi kukushindwa. Wewe fikiria katika familia nzima mlibaki watu watatu. Devi naye hatimaye hivyo kafariki, mmebaki wawili. Unadhani kuna nini hapa?
Yaani mwenyewe hata sielewi nifanyaje. Mimi nishauri basi nifanyaje?
Mimi kiukweli sina cha kukushauri katika hilo. Ila mjomba sio mtu mzuri. Umebaki peke yako. Kwa makini Maya.
Sawa.
Maya, mambo.
Abe. Safi za nyumbani.
Kwangu mimi salama, sijui kwako.
Safi.
Naona umeniita huku.
Ndio Kagoma, nimekuita huku ni kuhusiana na matatizo yaliyonipita hapa nyuma.
Sawa.
Kumbe vile mimi nahangaika na Devi anaumwa, mara mjomba hivi ukali hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe mjomba ndo amemuua Devi.
Mjomba wako ni katili hivi. Yaani ndio maana hata nilivyokuja kwenu kukuulizia ilikuwa ni mtihani sana. Bana alinijibu anavyojua yeye, amenitisha vya kutosha. Sikuelewa maana yake ni nini. Lakini nikaona kutokana na familia zinihusu, basi bora ninyamaze. Nikanyamaza. Sasa wewe kwani ulijuaje?
Mimi nimejua juzi nilitoka zangu kule chini kutembea tembea. Kufika njiani nikutana na mtu wa ajabu. Mchawi si mchawi, jini si jini, yani haeleweki, amevaa nguo nyeusi. Ndo aliyeniambia kuhusiana na hayo mambo. Na sio kuniambia tu, amenionyesha kupitia kiganja changu cha mkono.
Utakuwa msikilize huyu binti.
Sawa. Sawa.
Maneno yake yote anaongea ni ya kweli.
Ni mara pili sasa nakuona. Unanisaidiaje sasa?
Maamuzi unayo mwenyewe kichwani mwako.
Huyu ndio nilikutana naye juzi akaniambia kuhusiana na matatizo ya Devi.
Na alivyokueleza hivi, wewe unajua jinsi ya kufanya?
Ndiyo nimemuelewa.
Sawa basi, inabidi ufanye hivyo.
Sawa, nitafanya hivi.